Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, leo kwa mara nyingine tena tunaendelea kuangalia kisa chetu cha ukipendwa na jini jiandae na hayaa. Ukipendwa na jini jiandae na hayaa, na leo tuko sehemu ya 45. Leo tunaendelea sehemu ya 45, lakini kabla hatujafika rasmi kuiangalia sehemu ya 45, nitumie fursa hii kwa niaba ya crew nzima ya ABALQAASIM Online TV kuwatakia kheri ya Idi el-Fitri, baraka za Idi el-Fitri. Niwaambie Idi Mubaraka, Idi Makubul. Mwenyezi Mungu awajalie inshallah taala kila aliyebahatika kuingia katika siku hii ya Idi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika majambo yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe furaha na amani katika Idi hii. Niwaambie Idi Mubaraka wa kullu amin wa antum bikhairin, kwa niaba ya ABALQAASIM Online TV. Lakini pia muda huo huo nichukue fursa hii kukutaka wewe ambaye bado huja subscribe katika channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hebu chukua muda huu kusubscribe, kwa sababu katika channel hii kuna mambo mengi mazuri makubwa na mafunzo mazuri sana. Utaelimika, utaburudika na ukipata starehe katika mambo mengi sana. Kwa hiyo tunawatakia wale wote ambao bado hawaja subscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako hivi sasa kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi ambavyo vinakujia kupitia channel hii. Lakini pia nitoe shukurani na nikupongeze wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hongera sana katika hilo, asante sana na shukrani sana kwa kuendelea kuwa pamoja. Natumia muda huu pia ndugu zangu kuwaalika na waalika katika dua kubwa kabisa ya Al-Wiqaya, dua ambayo kila mmoja hivi sasa atakuwa anaijua, na dua ambayo inazungumziwa sana hivi sasa katika nchi yetu hii ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Dua ya Wiqaya ni dua moja ambayo tutakwenda kuisoma siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2019 pale Kizuiani Mbagala kwa Mangaya. Hebu wale wenyeji wa Mbagala wahakikishe kwamba wanawapa taarifa na wenzao, lakini nyinyi mliokuwa nje ya nchi na nje ya mkoa wa Dar es Salaam mnaalikwa na nyinyi, jitahidini mjipange muweze kufika siku hiyo. Lakini si vibaya ukashare taarifa hii ukawajulisha na wenzako, ili kila mtu aliyedhulumiwa, aliyeteswa, aliyenyanyasika, aliyepata shida za wachawi na mashetani, kama wewe unaonisikiliza, basi mwambie na mwenzako kama unampenda afike siku hiyo, twende tukawashambulie mashetani na viumbe wabaya ambao kazi yao ni kuharibu mafanikio na maendeleo ya watu. Kuna watu hawasomi watoto wao, kuna watu hawapati ujauzito wake zao, kuna watu kazi zao haziendi vizuri, kuna watu wakifanya kazi leo kesho ameachishwa, amefukuzwa, amekiwa mizengwe, anakuwa na nuksi. Kuna watu wanafanya biashara lakini hawaoni pesa, wanafanya biashara zinaisha lakini pesa hazionekani. Kuna watu bali katika majumba yao hapalaliki hapakaliki kwa sababu ya magomvi ya kifamilia au vituko au njozi mbaya. Haya yote yaweza kuwa yanatokana na mashetani, yaweza kuwa yanatokana na wachawi, yaweza kuwa yanatokana na watu wabaya. Siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 2019 saa 2 kamili asubuhi pale kwa Mangaya Kizuiani, tutakutana pale na Sheikh ABALQAASIM ataonekana siku hiyo live akiongoza dua pamoja na mashekhe wengine mbalimbali ambao tutawaambia kadiri siku zinavyokaribia. Kwa hivyo wewe chukua familia yako, chukua watoto wako, chukua rafiki zako, chukua jirani zako, njoo katika dua hiyo. Ukifika pale utakuwa na masharti matatu. Ya kwanza, utafika na shilingi 10,000 yako. 10,000 yako ni ya nini? Kazi yake ni kusaidia kununua mbuzi au kondoo au mnyama ambaye tutafanikiwa kumpata, tumwage damu. Ndugu zangu, siku zote tunasema katika kumwaga damu ndio kuna faraja na ndio kuna faida kubwa sana katika kuondosha mabalaa. Mabalaa mengi makubwa makubwa yaliondoshwa kwa kumwaga damu. Utaona hata Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam aliondosha balaa la kumchinja mwanaye kwa kumwaga damu ya mnyama kondoo. Utaona hata watoto Nabii Allah Adam walifanikiwa kutoa kafara ili kunusuru lisitokee la kutokea, alikotolewa kondoo, kondoo ndo akaweza kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia pamoja na hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta ushindi mkubwa kwa Habili, pamoja na kuwa aliuawa, lakini baadaye kondoo yule alikuja kutumika kumkomboa mtoto Nabii Allah Ibrahim ambaye ndiye Ismaili alayhi salam. Kwa hivyo mimi nawasihi na washauri, kamata shilingi 10,000 yako, au waweza kuituma pesa hiyo kwa simu namba 0711 78 13 28. Waweza kuituma pesa yako kwa 0711 78 13 28. Ukiituma hapo jina litatoka Ali Chande. Wewe kama uko nje ya mkoa, uko nje ya nchi, tuma. Kama huwezi kuhudhuria mwenyewe, tuma na majina yako pamoja na majina ya watoto wako watatu. Shilingi 10,000 utaingia kwenye dua wewe pamoja na watoto wako watatu. Siku hiyo sio siku ya kukosa. Nikupeni tu mfano mmoja kwamba kuna siku tulikwenda kuifanya dua hii, na natoa onyo, natoa angalizo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuja kuingia kwenye dua hiyo hali ya kuwa majumbani mwao ndio wachawi wanawafuga wao. Kuna watu ambao wanawaroga ni mama zao, kuna watu ambao wanawaroga ni kaka zao, kuna watu ambao wanawaroga ni watoto wao bila ya kujua. Sasa kama kuna tatizo hilo na wewe unataka kushiriki kwenye hiyo dua, ushauri wetu, tanguliza kwanza kabisa kutoa onyo, kutoa tahadhari. Waambie watu wako karibu, jamani, mimi nakwenda kwenye dua ya wikaya, naomba tusafishiane nia, msafiane nia, ili siku mkija hapo dua itakayokuwa inafanywa, basi kama namna wale mbuzi wanavyomwagika damu zao, ndivyo namna hivyo hivyo wabaya wako watakwenda kumwagika damu zao na kwenda kumwagika heshima zao. Watu wamekuvunjia heshima yako mtaani, watu wamekuvunjia heshima yako kazini, watu wamekuvunjia heshima yako kwenye biashara. Basi siku hiyo na watu watakwenda kuvunjiwa heshima zao kama namna alivyokuvunjia wewe. Hatuna ubaya na mtu, lakini tumechoshwa na kudhalilishwa na watu wabaya. Kwa hivyo na wewe kama ni muhanga, umeathirika na umechoshwa, fika siku hiyo tarehe 16 ili uweze kujionea dua kubwa itakayosomwa ambayo itakwenda kupambana na vituko vya wachawi, mashetani na watu wabaya. Sasa tuangalie kisa chetu sehemu ya 45 kinasemaje. Tupo katika sehemu ya 45. Kabla hatujaangalia rasmi, kwanza tujikumbushe pale tulipoishia. Tuliishia pale ambapo Ozi anawapa stori ya sababu ya bifu baina yake na himaya ya kina Nahir. Ni pale ambapo mzee Kais alisema, kuanzia leo naomba mumtambue kuwa mimi Kais bin Sharif nina mabinti wawili, nina Nahir, nina Ozi. Namaanisha nina warithi wawili wa himaya yangu. Atakayewachokoza na kuwadhuru mabinti hawa ameichokoza himaya nzima. Nahiri mnamjua, nataka niwatambulishe binti yangu wa pili mumfahamu. Kisha akasema naomba Ozi aletwe hapa. Ndipo askari wa kike wakanichukua. Ozi anawasimulia kina Garnusha, anamwambia ndipo askari wa kike wakanichukua na kunipeleka mbele ya mzee Kais. Sasa endelea. Ozi anasema nilipelekwa mbele ya mzee Kais, alinichukua na kunitambulisha kwa familia yake, na hapo ndipo nikakutana na Ozi, nikakutana na Nahir. Tulisoma kwa mwalimu mmoja. Mpenzi mfuatiliaji, napenda ufahamu kuwa majini wana shule zao, wana masoko yao, wana hospitali zao, takriban wanafanana na sisi, japo elimu zao sio kama zetu. Mara nyingi wao husoma kiuhalisia zaidi, yaani kwa vitendo zaidi. Hivyo Ozi anasema siku moja tulikwenda kukoga kwenye bahari ya pili. Hivyo Nahir akasema tushindane. Wakati tunaendelea kushindana, Nahir alinishinda. Ozi anasema nilisikia moyo uliniuma sana, nilimuomba turudie, lakini kila tulivyorudia mashindano Nahir alikuwa ananishinda. Kwa chochote ambacho tulikuwa tunafanya, Nahir alikuwa anashinda tu. Nilichukia sana. Ndipo siku moja mzee Kaisi akasema, Nahir mara zote unamshinda Ozi. Hii ni ishara kuwa wewe ndiye malkia wa himaya zetu. Hapo ndipo nikajua kuwa mzee Kaisi anamwandaa Nahir kuwa kiongozi wa himaya badala yangu. Tukirudi kwa bwana Ahdal, baada ya kumchinja yule jini, maana kama tunakumbuka Ahdal alichukua kisu akakichora aya fulani za Qur'ani kwa kutumia marker pen, kisha akawa anamuelekezea yule mama Margaret ambaye alionekana alikuwa amepandisha jini mkali sana. Alipomuelekezea yule jini akaonekana yule mama kupiga kelele, kisha akaanguka chini ama akaanza kutoka damu puani, kwa ushahidi kwamba jini huyo sasa amekwisha fariki. Baada ya kumchinja yule jini, hatimaye yule mama alizimia kama dakika kadhaa hivi, kisha akainuka, akaitwa jina lake, akaitika. Bwana Ahdal akamuuliza, unajisikiaje? Yule mama akasema, nina maumivu makali sana ya kichwa na tumbo. Ahdal akasema, hivi kabla ya leo ulishawahi kupandisha mapepo? Mama Margaret akasema, uwi, kwa jina la Yesu, yashindwe na yalegee, sinaga mapepo mimi.
Yule mwalimu akaanza kucheka pamoja na dereva, kisha akamwambia, Mama Mage, leo yamekupanda mapepo, lakini shehe ameshayatoa. Alishangaa sana Mama Margaret, lakini ukweli ukabaki kuwa ametolewa mapepo. Baada ya mazungumzo ya hapa na pale, ndipo mwalimu akamwambia Bwana Ahdali kuwa sasa shuleni kwetu umesema kuna hali hiyo, tufanyeje? Ahdali akamwambia, hapo shuleni kunatakiwa kufanyiwe dua, lakini pia kila mwanafunzi nitampa zawadi ya dawa maalum ya kutumia ili hao mapepo wasiweze kuwasumbua, hata kama watakuja kuwekwa wengine, na hao waliopo tutawatoa inshallah. Mwalimu akasema, nitashukuru sana. Ndipo Sheikh Ahdali akamwambia, sasa itabidi yaanze maandalizi, hao majini wataondoka tu kwa idhini ya Allah. Mimi nimeapa kuwasaidia wanadamu kutokana na shari za majini na watu mpaka pale ambapo Allah atachukua roho yangu. Baada ya wale watu kuondoka, AbalQasim akamuuliza Sheikh Ahdali akamwambia, Sheikh, leo umenishangaza kidogo. Ahdali akamwambia, kitu gani kilichokushangaza? AbalQasim akamwambia, nilikuwa nafuatilia tu utaratibu unavyokwenda, ila tofauti niliyoiona ni kwamba jini wa kwanza alipopanda ulimpa mawaidha na hatimaye alisilimu, lakini huyu wa pili hukuongea naye kwa upole zaidi ya kumchinja tu, imekuwaje? Ahdali akasema, unajua sio kila jini akipanda wataka kusema naye tu kwa ukali, na wala sio kila jini akipanda waweza kumnyenyekea. Wengine hufanya hivyo kwa ajili ya kujionyesha kwamba wao ni kiboko wa majini. Wengine wanahitaji nasaha na kukumbushwa kuwa wafanyayo sio sahihi, wakielewa wanatoka tu. Hawa nao ni viumbe. Kwa hiyo nakuhusia hata wewe kipindi ukiwa unafanya shughuli hizi za kupambana na majini, pendelea kuwapa nasaha kwanza kabla ya kuwapa adhabu. Ila yule jini atakayeonekana jeuri, hapo ndio unaweza kumalizana naye. AbalQasim akasema, sasa nimeelewa. Wakati wanaendelea na mazungumzo yao, ndipo simu ya AbalQasim ikaita. Alipoipokea alikuwa anapigiwa na ndugu zake yule Zaid, ambaye kwamba anatakiwa kuja na mama yake Yusuf pamoja na mama yake mdogo, waende wakapelekwe alipo Yusuf. Anapiga simu, anauliza, ni nani wewe? Akasema, mimi ni mama yake Zaid. Akauliza, je, kuna tatizo gani? Akasema, Zaidi amepotea, hatumuoni leo siku ya tatu, hajulikani alipo. Tumejaribu kuuliza rafiki zake, wametuambia Zaid amekwenda Bagamoyo na wenzake kwa ajili ya matembezi, lakini mpaka sasa hatujamuona. Sheikh AbalQasim akasema, subhanallah, mmejaribu kumtafuta polisi na sehemu zingine? Mama Zaidi akasema, tumemtafuta kila kona, hatujui yuko wapi. Kila tunapoulizia tumekwenda mpaka hospitali, mochwari, kote hajulikani alipo. Ndipo AbalQasim akawaambia, sasa sijui tunafanya nini? Wakasema, yule mama akasema, kwa kweli tulikuwa tumepanga leo ndio tuje mutupeleke akatafutwe Yusuf, lakini mpaka sasa hivi hatujui mwenyewe Zaidi yuko wapi. AbalQasim akamwambia, subiri kidogo, kuna mtu niko naye, acha nimuulize, kisha atatueleza maelekezo yakoje na nini tufanye. AbalQasim akamgeukia Sheikh Ahdali akamwambia, Sheikh, hii simu niliyopokea nimeambiwa kwamba yule kijana Zaidi ambao tunatakiwa tuende naye kule kwa ajili ya kwenda kumtafuta Yusuf amepotea, hajulikani alipo, wazazi wake wamemtafuta kila kona, sasa tunawasaidiaje? Ahdali akasema, waambie waje, lakini wachukue nguo anayovaa huyo Zaid, ikiwezekana ni nguo ambayo alivaa siku tatu kabla ya kupotea, mmojawapo waje nayo, alafu tuone tutafanya nini. Ndipo akawaambia maneno yale. Mama yake Zaidi akasema, hakuna shida, nitakuja nayo. Wakaja mpaka pale, wakafika na ile nguo. Sheikh Ahdali akaikamata ile nguo, akaitazama kwa umakini sana, kisha akasema, mtoto wenu amepotea Zanzibar. Wakaulizana, Zanzibar? Mbona Zaidi hapajui Zanzibar na hala hajai kufika? Akawaambia, mtoto wenu inaonekana alikuwa Bagamoyo, lakini walikwenda kimatembezi ya ziara zao, ndipo walipopanga kwenda Zanzibar kutembelea katika kisima kimoja kinaitwa kisima cha chini kwa chini, kiko sehemu moja pale Zanzibar panaitwa Mangapwani.
Kwa hivyo hapo kwenye kisima cha Mangapwani inaonekana kabisa Zaidi ndo amepotelea hapo. Kama hamtojali, tunaweza tukaenda pamoja ili tuone uwezekano wa kumpata Zaidi. Ndugu mpenzi mfuatiliaji, nini kilitokea baada ya hapo? Je, Zaidi alipatikana kweli au nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Nitakuunganishia, usitoke kuwa hapo hapo, nitakuunganishia. La msingi wewe ni kusubscribe katika channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi. Lakini kama hilo halitoshi, wewe ambaye tayari usha subscribe ni kushukuru sana katika hilo. Lakini nitumie muda huu pia kukukumbusha ndugu yangu, tarehe 16 mwezi wa 6 2019 sio siku ya kukosa. Nataka watu muhudhurie. Halafu kabla ya kufunguliwa shule tutakuwa na semina maalum na wanafunzi, tutawapa dawa maalum wanafunzi wote wanaosoma shule kuanzia nasari mpaka chuo. Tutawapa dawa maalum, tutawafanyia dua maalum na itakuwa ni bure. Hiyo dua tutakaoifanya itakuwa ni bure, kumuomba Mwenyezi Mungu wanafunzi wetu wafaulu vizuri, kumuomba Mwenyezi Mungu wanafunzi wetu watakapofika mashuleni, wale mashetani wanaofukiwa katika mashule au majini wanaosumbua watoto wasiweze kuwasumbua. Kabla ya kufunguliwa shule tutaifanya dua hiyo bure kabisa. Lakini tarehe 16 mwezi wa 6 2019 siku ya Jumapili pale Kizuiani kwa Mangaya ndo mtapata utaratibu kwamba namna gani dua hiyo itafanywa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tunawapenda sana watoto wetu, tunawapenda sana wanafunzi wetu. Na baada ya hapo tutaandaa siku maalum kwa ajili ya dua ya watoto wadogo tu ambao bado hawajabaleghe. Watoto wale tumuombe Mwenyezi Mungu awalinde na shari za mashetani, na watoto hao tutawapatia dawa bure kabisa. Dawa ya watoto hiyo itakuwa ni bure. Kwa hivyo ABALQAASIM Dua Center itakayokuwepo Mbagala Kizuiani kwa Mangaya, kutakuwa na mambo mengi mazuri ya kusaidia. Lengo jamanini ni kusaidia jamii. Hatuna lengo baya, lengo letu ni kusaidia watu waliofeli katika matatizo mbalimbali. Tarehe 16 njoo wewe na familia yako, njoo na shilingi 10,000 yako, lakini waweza kuituma sasa hivi 10,000 hiyo kwa namba 0711 78 13 28 ili upate nafasi maalum, upate kadi maalum, utatumiwa namba yako, upate priority, kipaumbele cha kukaa sehemu nzuri na kupata dua kwa utulivu. Utakapokuja siku hiyo, njoo na chumvi tatu, njoo pamoja na nguo yoyote yenye kuashiria weupe. Kama ni mwanamume unaweza kuvaa kanzu nyeupe au kofia nyeupe au shati jeupe. Kama ni mwanamke waweza kuvaa utakavyovaa, uvae na mtandio mweupe. Siku hiyo patakuwa hapatoshi. Tarehe 16 mwezi wa 6 2019 Mbagala kwa Mangaya saa 2 kamili asubuhi mwe mshafika hapo. Ni dua adhim, duau alwiqaya itasomwa. Na sasa tusonge mbele. Naam, tulishia pale ambapo Ahdal amesema mama yake Zaid na mama yake Yusuf Shaha walete nguo ya Zaid ili awaambie wapi wanapotakiwa kwenda kumkomboa mtoto wao. Baada ya kuileta ile nguo, akawaeleza kwamba mtoto wao amepotelea wapi. Akawaambia alikuweko Bagamoyo, lakini sasa yuko Zanzibar, amepotea katika kisima kinaitwa kisima cha chini kwa chini kule sehemu panapoitwa Manga Pwani. Ilikuwaje? Akawaambia nataka tufatane pamoja, twendeni tukamtoe. Ndipo ikapangwa safari ya pamoja, wakatoka bwana Ahdal, ABALQAASIM, mama yake Zaid, mama yake Yusuf Shaha pamoja na baba yake Yusuf Shaha, wakaelekea Zanzibar. Kisima hiki cha Manga Pwani ni kisima chenye historia sana. Labda kwa wale watu wasiokifahamu kisima hiki, niwaambie tu kwamba hichi ni kisima cha maajabu sana. Binafsi kwa mara ya kwanza nilifika siku hiyo, lakini kwa mara nyingine nyingi tuliwahi kwenda kwa ajili ya ziara mbalimbali kutembelea katika kisima hiki. Kisima hiki inasemekana ni kisima ambacho kimeenda chini sana, lakini ndani yake kuna mto, ndani yake kuna mabwawa, ndani yake kuna popo, na ukiona kitu chochote ndani ya kisima hicho hutakiwi kukigusa wala kukiondosha mahala kilipo. Hasa bwana Ahdal akatoka na kina ABALQAASIM wakaelekea mpaka Zanzibar. Walipofika Manga Pwani, Sheikh Ahdal akasema nisubirini hapa. Wao wakasimama nje kina ABALQAASIM. Sheikh Ahdal akafika mlangoni, akatazama maeneo ya mlango huku amekamata ile nguo ya Zaid. Akawaambia kuna kosa Zaidi alilifanya. Kosa gani? Ahdal akawaambia Kuna picha hapa naonyeshwa. Picha ninayoiona ni kwamba huyu Zaid alikuja na wenzake wasiopungua wanne. Zaidi aliposimama katika mlango huu wa ili pango, walipokuwa wanataka kwenda kuangalia humu ndani kuna nini, ndipo walimuona mdudu mfano wa nyoka. Na masharti ya pango hili, ukimuona mdudu wa aina yoyote hapa huruhusiwi kumuua, kwa sababu hili pango asilimia kubwa wamiliki wa mundani ni majini. Majini wengi sana wanaishi katika pango lile, na majini wanaoishi mle wanaitwa Banu Quratwa. Banu Quratwa ni majini wanaopatikana sana sehemu za Bumbwini Bumbwini, sehemu za Mkokotoni na sehemu za Mangapwani. Ahdal anasema hata mimi nilipokuwa naishi hapa Zanzibar, wakati sijaondoka katika himaya za majini, ilikuwa ndio maeneo yetu haya, tunakuja humu kwa ajili ya kuchukua maji na kufanya mambo mengine. Lakini majini wote wameamrishwa na kiongozi wetu mkuu kwamba hawaruhusiwi kumdhuru mtu yoyote, ila mtu atakayewadhuru. Na ndani ya pango hili la Mangapwani huruhusiwi kuingia ukiwa mchafu, kwa maana wanawake wenye nifasi, wanawake wenye hedhi ama mtu mwenye janaba haruhusiwi kuingia. Lakini ajabu ya pango hili, hata mtu mwenye roho mbaya, yani wewe kama una roho mbaya na wenzako, huruhusiwi kuingia katika pango kama hili. Sasa Zaid inaonekana alimuua yule nyoka, alimpiga yule nyoka. Hakuwa nyoka kweli, bali alikuwa ni jini ambaye alikuwa amekaa hapa anaota jua, kwa sababu ndani hakuna jua. Sasa yeye hakufuata masharti hapa na wenzake walimzuia asifanye hivyo, lakini alimpiga. Baada ya hapo alijisikia vibaya sana. Walipoingia humo ndani, wenzake wametoka wamekimbia, wameogopa kuja kuwapa taarifa kwa sababu hawajui chochote ambacho wangeweza kuwaambia, na ndio maana wakaweza kukimbia. Sasa basi, Zaidi amepotelea hapa na uhakika wa kumpata mimi sina. Labda tujaribu kufanya kitu. Tuachane na upande huu wa Ahdali, turudi kule kwa Ozi binti Raz pamoja na akina Nahir. Ozi binti Razi anasema kila tulipokuwa tukishindana na Nahiri katika mambo mbalimbali ya msingi, Nahiri alikuwa ananitangulia. Ndipo Ozi anasema siku moja akapeleka hoja ya msingi kwa mzee Kais, akamwambia, baba, leo nina shida ya kuongea na wewe. Mzee Kais akasema bila shaka, karibu sana. Ozi akasema, nataka uniambie, hivi mimi nitaweza kuwa mtawala kweli katika himaya hizi, au mtawala umeshampanga mwanao Nahir? Mzee Kais akasema, mwanangu, nasikitika sana kumpoteza baba yako, nasikitika sana kuwapoteza wazazi wako. Kwa kweli wazazi wako ndo walikuwa wanastahili kuilinda na kuihami himaya hii, lakini kwa sababu watu wenye roho mbaya na madhalimu walikwenda kusababisha kifo kwa wazazi wako, mimi niko tayari kukupa wewe uongozi wa himaya hizi, lakini subiri ukue kidogo mwanangu, kwa sababu hali yako ulionayo, hawa majini wengi wakorofi, kuna kina Ifiriti hapa na majini wengine wanaweza wakakupindua mara moja. Kwa hivyo acha, ukishakuwa mkubwa mimi nitaona nini cha kufanya. Ozi akaendelea kusema, akawaambia, ndipo Mwenyezi Mungu akajalia tukaweza kuwa watu wazima. Tulipofika kuwa watu wazima, Nahiri akawa anafundishwa vitu vingi vya kiuongozi, lakini mimi nikawa naachwa sifundishwi vitu vya kiuongozi. Anasema, nakumbuka hata siku moja ilikuwa inasikika harufu ya udi kutoka duniani. Kila siku ilikuwa udi ule ukifika, mzee Kais anatuambia watu wa kidunia wanatukumbuka. Ndipo siku moja tukiwa tumelala usiku, tukasikia sauti ikisema, kama nyinyi majini mpo na mnanisikia, basi naomba mje niwaone, au nyinyi mnichukue nije huko kwenu. Naam, sauti ile iliyokuwa ikiongea ilikuwa ni sauti ya Yusuf. Yusuf ndiye aliyekuwa akichoma udi wakati ule. Kama mnakumbuka, ndugu wapenzi wafuatiliaji, rudini katika episodi ya kwanza namba 1 kabisa, utaona Yusuf wakati anachoma udi anawaita majini baada ya yeye kupewa zile pesa na yule jini akaamua kumwita. Ozi anasema basi iliposikika sauti ile sote tulisikia. Mimi nikamwambia mzee Kais, naomba niende nikaonana naye huyo anayetuita. Mzee Kais akasema hapana Ozi, huwezi kwenda wewe, bali anatakiwa kwenda huko ni huyu binti yangu Nahir. Na hapo Nahir alipokwenda kumchukua Yusuf, mimi ndipo nilipochukia na kuhama kurudi katika himaya ya mzee wangu ambayo ni himaya ya Ozonia. Na hapo mzee Kais akabariki rasmi kwamba mimi niendelee kuwa kiongozi wa Ozonia. Nilipokuwa Ozonia nikaanza kuyapanga majeshi yangu nikitamani siku moja kukutana na huyo aliyekuwa anatuita. Ndipo nikasikia kuna sherehe zimeandaliwa kwa ajili ya Nahiri kukabidhiwa rasmi huyo Yusuf alokuwa anatuita. Na mimi nilifika katika sherehe hizo na nilifanya vituko vya makusudi kabisa. Na ndio maana mpaka leo nasema Yusuf alikuwa ni katika haki yangu, wala hakuwa katika haki za Nahiri. Wamefosi kwa sababu baba yake ana kila kitu, ana uwezo wa kufanya hivyo. Baada ya kuongea maneno yale, kumbuka wakati Ozi anaelezea histori, Malilo yuko anasikiliza. Malilo akapata wivu kidogo, akamwambia Ozi, mke wangu, unamkumbukaje Yusuf wakati mimi niko hapa? Kama Yusuf ndo unayempenda, kwa nini basi uko na mimi hapa? Ozi akamtazama Malilo akamwambia, kelele na wewe, nina hasira, naweza nikafanya jambo lolote. Wakati Ozi anamwambia maneno yale Yusuf, pale pale akatokea Zakuan. Zakuan ambaye ni mtawala wa upande wa Mirikhi akasema, nimekuja, nina jambo maalum. Jambo gani? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kufuatilia katika episode inayofuata, tuone Zakuan na jambo gani, lakini pia tuone kule zaidi atapatikana au la katika kisima cha Mangapwani. Haya yote utayapata hapa hapa katika chaneli yako ya ABALQAASIM Online TV. Muhimu ni wewe kuendelea kubakia hapa, na kusihi wewe ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe, tafadhali tumia muda wako kusubscribe katika channel hii ili tuweze kwenda sambamba. Lakini pia niwakumbushe wale ambao kwamba bado hawajapata dawa zao za miti saba. Kuna dawa inaitwa miti saba, kuna dawa inaitwa Khaizaran, kuna dawa zinaitwa Annabati. Dawa hizi habari zake ni kubwa sana sasa hivi katika dunia. Watu wameagizia Kenya, Uganda, Mozambiki, Rwanda na sehemu zingine mikoa ya nje ya Dar es Salaam wanaziagizia dawa hizi. Kwa hivyo wewe kama bado hujapata dawa hizi, kila moja gharama yake ni shilingi 20,000. Kwa hivyo utaagizia dawa hizi popote pale ulipo na utatumiwa. Kwa wakazi wa Dar es Salaam unaweza ukafika Kigamboni, Masjid Raudha, Magogoni, ama ukafika pale Kizuiani kwa Mangaya, utazipata dawa hizi. Kwa wakazi wa Zanzibar unaweza ukafika Madrasa Tushamsia Thalithi, Shauri Moyo. Wewe ulizia Shauri Moyo, Madrasa Tushamsia. Ukifika hapo utasema napataka kwa Ustadh ABALQAASIM, basi utaonyeshwa hiyo sehemu, hapo ndio utaweza kujipatia dawa zako. Kwa sasa niwakumbushe tarehe 16 mwezi wa 6 2019, dua ya wikaya. Njoo wewe na familia yako na watoto wako ili uje kupata dua mujarabu itakaondoa shari na matatizo yako. Tutachinja wanyama siku hiyo. Unaruhusiwa kulipia dua yako kwa namba ya simu 0711 78 13 28. Lakini pia wale ambao kwamba wanahitaji kuja kulipia siku hiyo hiyo, unaweza ukaja kulipia siku hiyo hiyo, lakini ukilipa mapema unajiwekea nafasi ya haraka zaidi, kwa sababu nyumba tulionayo haichukui watu wengi. Tutafika mahala tutasema sasa watu waliolipia wanatosha. Tukisema hivyo maana yake tutasubiri dua hii tufanye tena labda kama baada ya miaka 3 au baada ya miaka 2 tena mbele ya safari. Fika we na familia yako, chukua chumvi zako 3, chukua na ubani kidogo ukiweza kupata, lakini njoo na nguo nyeupe ili siku hiyo tuifanye dua adhimu kabisa. Nafurahia sana kwa uwepo wenu, inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Na sasa chukua maji yako, kwa wale ambao kwamba wamezoea, tunataka tufanye dua maalum kabisa. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua, Mwenyezi Mungu akatubariki katika mambo yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Allahumma inna nastahfidhuka nastaudiuka adyanana wa anfusana wa auladana wa amwalana wa kulla shay'in ataitana. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba, kama kuna yeyote anataka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada sitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi yakauke cha ukuni. Takabali ya manani, iwe kun fayakuni. Ya Rabbi, kama Maadui zetu wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya manani, iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jipake kidogo mwilini mwako, mengine kunywa, utaona nafuu ambayo Allah ataileta. Tarehe 16 mwezi wa 6 2019 saa 2 kamili siku ya Jumapili pale Mbagala kwa Mangaya. Tukutane Kizuiani kwa Mangaya, dua kubwa ya duau alwiqaya. Niseme Eid Mubaraka wa kullu amin wa antum bikhairin wa ila liqa. Ahsantum.